Karibu sana katika YouTube channel yetu. Leo ninashika Biblia yangu. Leo ninataka kuongea kuhusu natural medicine na Bible.
Kinga yako ya mwili. Upe mwili wako uwezo wa kupambana na magonjwa. Tumia CORNWELL Tanzania Natural Products. Wasiliana nasi tukushauri na kukuhudumia. CORNWELL Tanzania, the home of natural remedies.
Kwa nini nashika Biblia? Mimi ni Mkristo na kwa miaka mingi nimekuwa nikiamini au nikifikiri kwamba dawa za asili sio kitu cha kimungu, labda ni kitu cha miujiza, kitu ambacho kinataka uwe na labda na roho fulani ambayo inaweza kukuongoza kuchimba miti na nini. Lakini Mungu anavyotufundisha katika kila siku za maisha yetu, tunajifunza, na tunapoendelea kujifunza tunagundua kwamba yale mawazo na mitazamo labda na mafundisho ya kiimani yalitupeleka tulikoenda, lakini Mungu kwa neema yake akaturudisha na akatufundisha kwamba mimi ndio leo niliumba dunia, nikaweka kila kitu, nikakuweka na wewe binadamu na mimea yote kwa ajili yako. Na hapo inatusaidia sisi kujua jinsi ya kuenenda na jinsi ya kutenda. Ondoa sauti. Sasa tutasoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 47 mstari wa 12. Watu wengi sana wanajua huo mstari. Naamini kama umekuwa interested na mambo ya natural medicine, mambo ya mimea, mambo ya vitu vya asili, utakuwa unajua huo mstari kwa wale wenzangu wa Kristo, na naamini hata kwa Waislamu hivi vitu vinazungumzwa sana, kwa sababu binadamu bwana, Mungu alipomuumba alimwekea kila kitu anachohitaji. Kwa hiyo ninaomba nisome mstari wa 12 alafu tuzungumzie kidogo tuone kama unaendana na kile ambacho tulitakiwa kufanya. Mstari wa 12 unasema, na karibu na mto. Huko mwanzo unaweza ukasoma peke yako, nasoma wa 12 na kuendelea. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu. Biblia inaisoma jamani. Utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, na kwa sababu maji yake yatatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Hii ni Biblia, kitabu cha Ezekieli mlango wa 47 mstari wa 12. Kwamba katika vijito vile ambavyo vinatiririka maji, yale maji ni salama, ni maji safi. Na katika kando kando ya vile vijito kuna mimea ambayo imeota miti, na ile miti itazaa matunda ambayo ni kwa ajili ya chakula, lakini majani yake yatakuwa dawa. Sasa ndugu yangu, mimi nilipoanza kufanya hizi kazi za mambo ya dawa za asili, niligundua miti mingi ya matunda majani yake ni dawa. Na utashangaa sana kwamba ni dawa, yani majani ya miti mingi yanaweza kutibu magonjwa mengi sana kwenye miili yetu. Na ninapenda sana kutumia ile lugha kwamba upe mwili wako uwezo wa kupambana na magonjwa. Kwa sababu ya majani pia ni chakula. Mingine unapoyatumia kila siku kuna magonjwa hayatakupata. Kwa hiyo hiyo ni Ezekiel. Lakini leo nimechambua maneno mengi, nina mistari mingi sana hapa. Lakini nitataka kusoma kitabu cha Ufunuo kwa sababu ni vizuri nikasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 22 mstari wa 2, kwa sababu pia hili ni Agano la Kale, ni vizuri tukasoma pia kwenye Agano Jipya tukajiridhisha kwamba haya ni mambo ambayo yaliandikwa pamoja na kwamba ni kwenye Agano la Kale, lakini hata Agano Jipya yapo. Tena hapa ni kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia. Mstari wa pili unasema, mstari wa pili, Biblia yangu, Biblia ya Kiswahili. Jamani, nasoma Biblia, si mkasema dada alikuwa anasoma kitabu kingine. Biblia Ufunuo mlango wa 22 mstari wa pili. Katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, mwenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Sasa unajua wengi tunatafsiri Biblia kiroho roho zaidi, yani hatujawahi kiangalia kwenye maisha kila siku. Lazima Biblia ina mafunzo mengi sana ya maisha yetu na afya yetu. Ukisoma Biblia kwa umakini utagundua kwamba afya zetu zinalindwa kama tutafuata neno la Mungu. Kuna mahali kwenye Biblia panasema unapopika nyama lazima uweke herbs. Huwezi kula tu nyama, yani huwezi kuchemsha tu nyama ukaichemsha tu na chumvi ukala. Kuna mahali Biblia pako specific Mungu anaongea na wana wa Israeli, anawaambia mtakapopika nyama mweke herbs, mweke yale majani ambayo yanasaidia. Anasema ni kwa ajili ya afya yako. Na kuna sehemu nyingine ya Biblia pia inaongea zaidi kuhusiana na manukato, ambapo kunazungumzia mpaka cinnamon, mpaka kumini, kuna zile mbegu za kumini, si kama Kiswahili chake nitakuwa nakijua kweli, lakini pia imezungumziwa kwenye Biblia. Lakini kuna mstari Biblia unaongelea kuhusu Balm in Gilead. Yani je, huko Gilead hakuna waganga, hakuna mtu anayeweza kutibu? Hebu tuifungue Biblia katika mtazamo wa kile Mungu alichotuitia hapa duniani. Kwa sababu kwa nini tunaenda kwa Mungu tukiwa tumechoka? Wakati Mungu alitoa kanuni za kuishi na jinsi ya kuishi na akaiweka dunia na kila kitu. Yaani kuna mimea huku duniani, mingine unatafuna tu, una jino linauma, jino liachie. Mingine unatafuna tu, una kitu kinakusumbua kwenye mwili wako, ukiomba ufunuo wa kiungu Mungu anakupa. Sasa Mungu ameweka matabibu. Hata katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na matabibu, kulikuwa na madaktari. Na Mungu anakuwa ametoa vipawa kwa watu mbalimbali. Na mimi nafikiri pamoja na kusoma na nimepata cheti, lakini kuna kitu kiko ndani yangu ambacho Mungu kila siku ananifundisha. Na leo nimependa kuongea mistari ya Biblia kwa sababu watu wengi wanachelewa, yani wanakwama hapo kwa sababu ya mambo ya kiimani. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ule mlango wa Ezekiel 47 mstari wa 12 ukisoma vizuri, ule mti ulikuwa ni chakula, lakini majani yake yalikuwa ni dawa. Na kuna sehemu zingine zinaongelea miti mbalimbali. Nitataja hapa michache kwa sababu hata tafiti zinaonyesha, tafiti nyingi sana zinaonyesha aina za miti ambayo Mungu aliweka, Biblia ilitaja sana. Kuna fig ambayo hapa na jina la kisayansi inaitwa Ficus carica, lakini kuna mti unaitwa nut, kuna hyssop na kuna balm of Gilead. Yaani hizi zilikuwa ni miti tiba, ilitajwa kabisa kwenye Biblia. Na kuna vitabu vingi ambavyo vinasemekana viliandikwa hiyo miaka ambayo Biblia iliandikwa, inaeleza sana kuhusiana na jinsi watu walikuwa wanatibiwa. Na nadhani ni wakati sasa wa kufunguka macho sana, kuangalia makusudi ya Mungu. Afya zetu Mungu ametupa jukumu la kuzitunza na kuzitunza. Sasa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ukiliharibu hilo hekalu, Mungu atakuharibu na wewe. Sasa una hekalu gani ambalo kila siku linamezeshwa vitu ambavyo hata hujui nini? Yaani unameza tu. Mimi natamani Wakristo mjifunze na watu wote kila binadamu ni mtu wa Mungu. Hebu tujifunze kujua kanuni ambazo Mungu alituumba nazo ili tulinde afya zetu. Hapa kwenye Ufunuo inasema, huu mstari wa pili unasema hapo kwenye kipengele cha mwisho, mti huo ni wa kuwaponya mataifa. Mti huo, mti mmoja wa kuwaponya mataifa. Sio mimi nimesema, nimesoma hapa. Mungu awabariki sana, na kama umepata ufunuo wote, comment, shauri, share. Tujifunze, tujifunze. Yaani si nikwambieje, nawaambia watu kila siku, mimi niliamua ngozi yangu sipaki kemiko. Vyakula vyangu najitahidi viwe vya asili na vile vyakula vya kawaida. Na nyama haipikwi tu. Kwa sababu nyama pamoja na kwamba ina faida lakini pia ina hasara. Ile kitaalamu tunaita ni inflammatory food. Kwa hiyo kuna herbs au kuna herbs ziko kwenye nyama ili kupunguza ile sumu isikuaffect. Maana kila siku tuna matatizo ya migongo, wana majoint, wana manini. Tunakula vyakula ambavyo hatufuati kanuni yake ilivyotakiwa. Tujifunze kujua. Hata uzito kupita kiasi, unakula vibaya, kuna kitu unafanya ambacho si sahihi. Jamani, uwe na jioni njema, Mungu awabariki sana. Naanza kujifunza kuingia labda live kama nitaweza. Wale ambao watapenda kutoa tunaingia live tujifunze zaidi. Karibu sana, toa comment yako na ushauri. Mungu awabariki.